Aliyofungwa clean sheet, aliyeondoka na clean sheet nyingi, aliyemfunga mwenzie mara nyingi. Yanga kamfunga Simba mara nyingi. Kwa hiyo Simba kufungwa na Young Africans ni kama anavyofungwa Dodoma, ni kama anavyofungwa Tabora, yani ni haki yake kufungwa na Young Africans kama wanavyofungwa timu nyingine. Kwa hiyo akilalamika kwamba Pamba ni tawi la Yanga, mwambie wewe ndio tawi kubwa kwa Yanga. Kwa sababu hao wengine hata Azam hajawahi kufungwa mara tano mfululizo, lakini yeye amepigwa mara tano mfululizo. Hata Tabora hajafungwa mara tano mfululizo, lakini yeye kapigwa mara tano mfululizo. Hata Ihefu hajawahi kufungwa mara tano mfululizo. Umeelewa? Na vilabu vingine vyote vimekuwa vinamsumbua Yanga, lakini yeye amepigwa kama timu nyingine inavyopigwa. Kwa hiyo ni
Wema.
kwema kabisa.
Mambo anaenda.
Namshukuru Mungu.
Tunaweza kusema ya kwamba draw tayari imetamatika huko na tukiangalia timu yenu, klabu ya Yanga tayari ashapangiwa mtu wake Benguela.
Yes.
Lakini atakuwa ni mpinzani wa design gani?
Of course mpaka anafikia hatua ya kushiriki michuano ya kimataifa, kwa maana kwamba sio timu ya kubeza, mpaka inapata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa, sio timu ya kubeza. Kwa upande wa Angola, japokuwa tunajua kwamba ligi ya Angola ni iko chini ya ligi ya Tanzania kwa ubora, kwa maana kwamba ubora wa ligi ya Tanzania uko juu kwa ligi ya Angola, lakini kuwazidi kiubora haimaanishi kwamba timu zao hazina ubora au haziwezi kukompiti mbele ya Young Africans au Simba. Kwa hiyo mimi nadhani itakuwa ni mechi ambayo italeta upinzani, kwa sababu na wao ukitaka kuangalia ndani ya muda mrefu wamepata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa, kwa hiyo hawataki kuipoteza, kwa maana kwamba wanakuja kivingine na wanaenda kushindana na Young Africans au wanaenda kukompiti dhidi ya Young Africans wakiwa wanahakikisha wanahitaji nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa, kwamba wakiqualify mbele ya Young Africans wanaenda hatua inayofuata. Kwa hiyo mimi nadhani ni timu ambayo itajiandaa kulingana na Young Africans jinsi ilivyojitengenezea nafasi kwenye ukanda wa bara la Afrika au kwa ukanda wa bara la Afrika Mashariki, kwa maana kwamba watakuja tofauti, wanajua jinsi gani Young Africans imetengeneza credit kwa upande wao na imekuwa ni timu ambayo inazungumzwa barani Afrika kiasi gani na ina wachezaji hatari kiasi gani. Kwa hiyo kwa vyovyote ni lazima watakuja wakiwa wamejipanga mara mbili mpaka mara tatu ukilinganisha na hapo walivyokuwa wamejipanga, walivyokuwa wanashiriki ligi yao ya Angola, lakini wanakuja kukutana na Young Africans kwenye hatua ya awali ambayo na wao wana uchu au wana kiu ya kushiriki michuano ya kimataifa au kufika mbali. Kwa hiyo ili waweze kufika mbali ni lazima wamtoe Young Africans ili waweze kupata nafasi ya kwenda hatua inayofuata. Kitu ambacho na Young Africans msimu ulioisha alishia makundi. Kwa hiyo anaingia akiwa na hasira mara mbili mpaka mara tatu ukilinganisha na michuano aliyoshiriki msimu ulioisha kwamba hakuweza kufanikiwa kufika robo finali. Kwa hiyo anahitaji aingie tena makundi. Anawezaje kuingia makundi bila kuanza na hawa wa hatua ya awali ili aweze kupata hiyo chance? Kwa hiyo ameisha mjua mpinzani wake au tumeisha mtambua mpinzani wetu, tunaingia kujiandaa vilivyo. Tunaenda kujiandaa kwamba tunaenda kukutana naye, sio kwamba ni mnyonge, kwa sababu mpaka unapangwa naye maana yake naye ana uwezo wa kupata chochote kitu dhidi yako ili aweze kwenda hatua inayofuata.
Kwa pale hapo mna mawili, mnaweza mkatoboa, mnaweza msitoboe.
Of course mtu ambaye anasema kwamba unaenda kutoboa moja kwa moja, huyo utakuwa unamshusha timu mwingine, kwa sababu hata timu za la England tuliwahi kuona Liverpool alitolewa kombe la FA, alitolewa na timu ya Champion. Kwa hiyo ligi ya Angola kuwa dhaifu mbele ya ligi ya Tanzania haimaanishi kwamba wao hawawezi kujipapatua mbele ya timu za Tanzania na wakaweza kupata matokeo. Lakini ni utaweza kupata matokeo ambayo yataweza kukuvusha wewe, ina maana uwe na aggregate ya goli nyingi sana, kwa sababu hii sio hatua ya kupata pointi. Hii ni magoli ndio yanayokufanya wewe uweze kuqualify kwenda hatua inayofuata. Ukitaka kuangalia ndani ya misimu mitatu minne hii, Young Africans kwenye safu ya ushambuliaji imekuwa hatari na inaendelea kuimarisha kwenye safu ya ulinzi. Kwa nini wanaimarisha kwenye safu ya ulinzi au unawaona vipi kwamba wako imara kwenye safu ya ulinzi? Ni kulingana na magoli wanayokuwa wanayaruhusu kwenye eneo la ulinzi, kwamba tunaruhusu goli moja, mbili mpaka tatu, lakini kwenye safu ya ushambuliaji wamepata idadi gani ya magoli? Kwa hiyo mimi nadhani Young Africans anayo nafasi ya kwenda kufanya vizuri, kwa sababu on the paper ni lazima uondoke na Young Africans kutokana na profile ambayo ameshatengeneza bara la Afrika. Kwa hiyo lazima anakuwa wa kwanza, lakini dakika 90 ndo unaachia mechi ili zikazungumze, lakini on the paper ni lazima uondoke na Young Africans, alafu hao wengine wanakuwa ni nafasi ya pili, anaingia kama underdog kwa upande wa Young Africans.
Lakini ukiangalia msimu uliopita bwana, mlishindwa kufika hata robo, mliishia makundi. Kwa sasa hivi huyu hapo mpinzani wenu mmepangiwa na wenzenu wanakuambia kwamba watani wako Simba wanakuambia kwamba kwa timu mliopangiwa ni mwendo ule ule kwamba mtofika kokote mtaishia makundi kama kawaida yenu, kwa sababu uwezo wenu ni wa kawaida, masuala yao waachieni wao.
Mimi nadhani kuongea Simba ni kawaida yao, hawajawahi kushindwa kuongea, na ndio maana hata wanacheza na RS Berkane waliongea kwamba wanabeba ubingwa, lakini mwisho wa siku walipiga kelele, mwisho wa siku wakarudi kupumzika. Kwa hiyo mimi nadhani kila mtu anaipambania nafasi yake. Huwezi kwenda moja kwa moja kwamba mimi naenda kuqualify. Huendi kucheza na miti ambayo imesimama tu kwamba yenyewe haimove. Unaenda kucheza na watu ambao na wao wamejipanga, na wao wana uchu wa kushiriki michuano ya kimataifa, na wao wanajua umuhimu wa michuano ya kimataifa, inawaweka katika level gani wao kama klabu, inawaweka katika level gani wao kama nchi au kama taifa la Angola. Kwa hiyo mimi nadhani hatuingii kwa kuwabeza wapinzani. Tunaingia kwamba tunaenda kushindana na mpinzani tuliyempata, anao uwezo wa kutuondoa. Sasa ili tuweze kumdhibiti asiweze kutuondoa, tunatakiwa tujipange mara mbili mpaka mara tatu kuweza kumdhibiti. Kwa hiyo mimi nadhani kwa kikosi ambacho tumekitengeneza, kwa wachezaji tuliowaongeza, wote wamemachua katika michuano ya kimataifa, benchi la ufundi tulilonalo sasa hivi, uongozi tulionao, nina imani tuna uwezo wa kuvuka.
Mnaweza kuvuka.
Yes.
Na wale wasioamini kama
Sasa huyo ni imani yake. Unaambiwa sometimes sadiki kinachoonekana kisichoonekana kitumainie. Kwa hiyo kwamba hata kama kwamba unajua kwamba hauwezi kuvuka, tumaini kwamba utavuka. Kwa hiyo mimi nina imani na kikosi changu, nina imani na benchi la ufundi, nina imani na uongozi, na nina imani na mashabiki na wanachama wa Young Africans. Tunao uwezo wa kuvuka.
Sasa unafikiri kinachokufanya mpaka uwe na kiburi cha kusema kwamba nyie mnavuka ni mnajiamini kwa kiasi ni kitu gani?
Kitu pekee kinachoniaminisha kwamba tunao uwezo wa kuvuka, kwanza ni hasira ya msimu ulioisha kuishia makundi, kwamba tuliishia makundi. Sasa hivi tumekuja kivingine, kwa sababu mimi nishakwambieni kwamba sisi huwa hatuendi kwa malengo, sisi huwa tunaenda kwa ajili ya kushindana. Kama tunaenda kushindana, tukishindwa tunarudi kujipanga. So kama msimu ulioisha tulishindwa, tulirudi tukajipanga. Kwa hiyo sasa hivi tumeishajua wapi palikuwa na mapungufu, wapi mpinzani wetu alikuwa na ubora na wapi alikuwa na upungufu. Sio kwamba mpinzani anapokuwa anapata matokeo mbele yake kana kwamba yeye hakuwa na ubora na mapungufu kwenye eneo lake, ila ni sisi tulishindwa kuyatumia mapungufu yake ili yaweze kutunufaisha. Kwa hiyo mimi nadhani tumeishajua mapungufu ya wapinzani na tumeishajua ubora wa wapinzani, wapi tunapoenda kupatumia kwenye eneo la upungufu ili uweze kutunufaisha, na kwenye ubora wao tuweze kuwazuia ili wasiweze kutudhuru.
Tukiangalia mtani wako pia jana bwana, imeweza kupostiwa kwa yeye rasmi yeye ni watano pale kwa ranki za FIFA pale. Sasa ukiangalia na pia leo hii kapangiwa mtu wake. Je, ubora wake ndo utaonekana?
Kuwa nafasi ya tano haimaanishi kwamba wewe ni bora kiivo ushindwe kufungwa. Unafungwa na unatolewa vile vile. Ndio maana nakwambia kwamba kama wao wametumia misimu 6 mpaka misimu 7 kuisaka nafasi tano, Young Africans ametumia misimu mitatu, miwili mpaka mitatu kusaka nafasi 12. Kwa maana kwamba mwaka 2021 Young Africans alikuwa nafasi ya 79. Lakini sasa hivi ametumia hiyo miaka mitatu mpaka minne kuitafuta nafasi 12. Kwa maana kwamba Yanga anakuja spidi. Sasa kama Yanga angetumia misimu 6 mpaka 7 kama alivyoitumia Simba misimu 6 mpaka 7 kutafuta nafasi ya tano, Yanga angekuwa nafasi ipi?
Hata kwa nafasi gani?
Ndio nakuuliza sasa kwamba kama yeye ametumia misimu mitatu kutoka nafasi ya 79 mpaka nafasi ya 12, angetumia ile misimu 6 mpaka 7 aliyoitumia Simba, Young Africans angekuwa nafasi ya ngapi?
Hapo ni uwezo.
Ndio maana nakwambia hivi, yeye kuwa nafasi ya tano na ubora wote anaojivunia, lakini naye ameanzia preliminary huku chini kama Young Africans, si ndio?
Ndio.
Tukutane msimu ukianza.
Msimu ukianza mkutane nyie au mkutane kitu gani?
Yeah. Tukutane yote mimi na wewe, yani kuitazama hizi timu mbili.
Tu ni bora.
Yeah.
Sio kama ndo ile kwamba mnamtaka tena mpimane.
Naye aje tu. Yeah.
Mnamweza.
Kwa nini ukitaka kuangalia kuanzia mwaka 65 ligi ya Tanzania inaanzishwa, Simba na Yanga, basi Yanga amekuwa the best mbele ya Simba kuliko Simba kuwa the best mbele ya Young Africans. Kwa sababu hata ukiangalia magoli yaliyofungwa, clean sheet, aliyeondoka na clean sheet nyingi, aliyemfunga mwenzie mara nyingi, Yanga kamfunga Simba mara nyingi. Kwa hiyo Simba kufungwa na Young Africans ni kama anavyofungwa Dodoma, ni kama anavyofungwa Tabora, yani ni haki yake kufungwa na Young Africans kama wanavyofungwa timu nyingine. Kwa hiyo akilalamika kwamba Pamba ni tawi la Yanga, mwambie wewe ndio tawi kubwa kwa Yanga. Kwa sababu hao wengine hata Azam hajawahi kufungwa mara 5 mfululizo, lakini yeye amepigwa mara 5 mfululizo.
Acha bwana.
Hata Tabora hajafungwa mara 5 mfululizo, lakini yeye kapigwa mara 5 mfululizo. Hata Ihefu hajawahi kufungwa mara 5 mfululizo. Umeelewa?
Ndio.
Na vilabu vingine vyote vimekuwa vinamsumbua Yanga, lakini yeye amepigwa kama timu nyingine inavyopigwa. Kwa hiyo ni haki yake, na ndio timu pekee ambayo imeichangia Young Africans pointi nyingi kuanzia kuanzishwa kwa ligi hii mwaka 65 mpaka leo.
Ni tawi.
Sasa anakwambiaje kwamba yeye ni bora kuliko Young Africans?
Kwa ni tawi.
Ni tawi la Young Africans.
Namba moja.
Yes.
Amesema mwaka huu amesajili.
Kusajili sio shida. Hata msimu ulioisha tuliambiwa tumesajili watoto, nyie mna wazee. Kwa hiyo watoto wetu sisi vijana wetu tuna under 17, kina Budo, kina Debora Mavambo, kina Chazi Ahua watakuja kuwaonesheni wazee wenu. Lakini mwisho wa siku nini kilichotokea? Wameanza kuwapa thank you vijana wao, na wao wameingia kwenye mfumo wa kusajili wazee.
So wametoa think lakini wameongeza vyuma pia.
Wazee kina Rushaina.
Waza Rusha na mzee yule. Kuna kijana kabisa.
Sasa unaona kijana yule miaka 26 Afrika hapa ni mingapi Ulaya?
Ukiachana Rushine kuna akina Soa, akina Kante hao.
So ana miaka mingapi?
Ana ngapi?
Ndio nakuuliza wewe.
Huyo si mtoto wenu yule.
Nimekuuliza swali. So ana mingapi? Wewe unasema kijana.
Tuambie mtoto wenu.
Ndio nakwambia sasa umri dakika 90 zitazungumza.
Bye. Tazungumza. Nani bora?
Dakika 90 zitaongea. Yeah.
Kumalizia.
Mimi ni waombe wananchi na mashabiki wa Young Africans waweze kuisapoti timu yao, na uzuri wameishajua mpinzani wao ni nani, wanaisapoti vipi popote pale itakapokuwepo, na wao waweze kuwepo na wachangie hela ada kwa wakati, ili injinia aweze kupata jeuri ya kuingia sokoni kutafuta wachezaji walio bora. Hasa sasa hivi bado tuna shida kwenye safu ya ulinzi. Kwa hiyo nina imani injinia ili aweze kuingia sokoni kumtafuta mlinzi atakayekuja kukompiti dhidi ya Kinabaka, tunatakiwa tuchangie tofali la ubingwa, tulipe ada kwa wakati ili aweze kupata pesa atakazoweza kuingia sokoni kutafuta wachezaji.
Shukrani sana.
Karibu.